Katika mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi pia. Vile vile kuna civil revision, yani mapitio ambazo na zenyewe zinaweza zikaanzia katika mahakama za wilaya, lakini vile vile kuna kesi za rufaa za mahakama ya wilaya, civil appeal. Alafu kuna kesi za ndoa, yani matrimonial case kwa lugha ya kisheria. Kuna kesi za ardhi ambazo zamani hazikuwa zimejumuishwa hapa, lakini kwa sasa zimejumuishwa hapo. Kuna civil reference, yani kesi zilizoisha kukazia hukumu. Vile vile kuna kesi za kikatiba ambazo zenyewe zinajitegemea kabisa. Vile vile katika hawa wataalamu wa masuala ya masjala, kuna masjala ya jinai, kuna masjala ya madai, kuna masjala ya wazi ambayo ni masjala ya kawaida tu katika sehemu mbalimbali za ajira utazikuta, lakini kuna masjala ya siri kwa upande wa mahakama. Hao wote wapo katika upande huu wa mahakama. Kwa huo ndo mchanganuo wa kesi za madai pamoja na kesi za jinai. Kama awali nilivyokuwa nimekufahamisha, mtaalamu mmoja nimezungumza naye na mwingine nilizungumza naye kabla akaniambia hivyo kwa undani. Lakini katika hawa majaji nimekufahamisha kwamba majaji, kuna majaji wa mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufani. Naendelea kukujuza taratibu taratibu. Katika mahakama ya rufaa ya Tanzania kulikuwa kuna majaji 15, mmoja ameongezeka jana, kwa hiyo wako 16. Naona hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo anaelekea kuingia katika ukumbi huu wa Mahakama Kuu, tayari kabisa kuanza shughuli rasmi ya kuwaaga viongozi pamoja na watumishi wa mahakama. Majaji hao wakiwa wamesimama tayari kabisa kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye baadaye kwa mujibu wa ratiba inavyoonyesha atakuja kutoa hotuba wakati akiwaaga watumishi hao wa sekta ya mahakama. Wameketi, tuendelee kusikiliza maelekezo ambayo pia yanatolewa hapa.
Unaona tu mahali ambapo kutakiwa kuona, tafadhali sana.
Na wakati tukisubiri maelekezo mbalimbali yaendelee kutolewa kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, labda nikukumbushe matukio ambayo yatafanyika hapa katika ukumbi huu wa mahakama kwa mujibu wa ratiba. Kutakuwa na Mheshimiwa Spika atakuwepo hapa pia, lakini mara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakapowasili utapigwa wimbo wa Taifa na litatolewa neno la ukaribisho pamoja na taarifa ya maendeleo ya mahakama, na muhusika hapa atakuwa ni Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman. Na mara baada ya hapo kutakuwa na nasaha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na atakaribishwa na Jaji Mkuu, lakini kutakuwa na neno la shukrani ambalo litatolewa pia na Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman. Mara baada ya hapo kutakuwa na picha za ukumbusho wakati shughuli hii ikiwa inaelekea mwishoni, na mhusika hapa ni msajili Mahakama Kuu Mheshimiwa John Kahyoza. Lakini vile vile baada ya hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoka katika ukumbi huu na wageni waalikwa wataondoka kwa mujibu wa itifaki. Kabla sija kusomea ratiba, nilikuwa nikikwambia kuhusiana na majaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Majaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania wako 16 kwa sasa tunavyozungumza, mmoja akiwa ameongezeka jana tu. Kuna Mheshimiwa Jaji Mohamed Chande Othman, yeye ndiye jaji mkuu. Mheshimiwa Jaji Edward Mukandala Kakwezi Rutakangwa, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Angela Arnold Kileo, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Natalia Philip Kimaro, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Mbaruku Salimu Mbaruku, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Bernard Michael Luanda, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Sauda Mjasiri, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Salum Abdalla Masati, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Catherine K. Orio, jaji rufani.
Mheshimiwa Jaji Semistocles Simon Kaijage, huyu ni jaji rufani pia. Mheshimiwa Jaji Kipenka Musa, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Bethwel Mpakani Kasefu Mila, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Profesa Ibrahim Hamisi Juma, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Augustine Mwarija, jaji rufani. Mheshimiwa Jaji Stella Mugasha, jaji rufani. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameingia katika ukumbi huu wa mahakama tayari kabisa kuanza shughuli rasmi.
Tunaomba wimbo wa Taifa. Asante sana.